Ila kuna hicho hawajafanana, hatuwezi kufanana kabisa. Wawili wawili, lakini hatuwezi kufanana kabisa. Tutatofautiana tabia, nini, sura na baadhi ya vitu fulani tunatofautiana hivyo tu, yani kama ndio imetokea, yani hivi tumekaa, yani kwamba ndo hamna story, yani tupige tu story tatu yani. Yule pale mimi cha kumwambia sina, labda ni mtete tu kushoto kwamba yule kiongozi naye yule pale anaonekana na roho ya hivi, yani sio sura tu. Yani hata roho tu ana roho ya kukunja, unajua. Watu wanasema sura sio roho, ila hamna hiyo kitu. Yule jamaa sura yake umemwona vile na roho yake ndo vile vile vile, yani haipingwi kabisa.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, tunapata nafasi ya kukutana. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye screen yako. Si mwingine ni jirani yangu, lakini pia ni jirani yako, anajulikana kama Danson K. Sasa leo majirani, tupata nafasi ya kukutana na mmoja wasanii wazuri kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava, na of course kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo wasanii wapya wanazidi kuzaliwa. Huyu ni kijana mpya kabisa kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava. Leo nimekuja kupiga naye story kwa sababu nimeona na madini, lakini pia nipata nafasi ya kutazama video yake mpya, nimeona jamaa na kitu. Naomba nitumie ile kauli ya yule mwimbaji wa Singeli Kinata MC, anakwambia you will get far, you have something, you will get far. Unajua Kiingereza chake na nini. So here we have my big brother, tupige naye story, tapata kumjua yeye ni nani na kwa nini leo tupo naye. Mambo vipi bro?
Sana brother.
Mzuka mwingi.
Mzuka.
Mbona kama kinyonge?
Hamna, sio kinyonge. Yani hapo safi yani. Furaha kabisa.
Inaweza kuwa ni mara ya kwanza kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi. Ningependa uchukue nafasi hii ujitambulishe, wewe ni nani na nini unafanya?
Yeah, mimi ni mwanamuziki na jina naitwa Caster Benz. Yeah, YouTube, Instagram utanipata kwa jina hilo. Yeah.
Caster Benz, Chidi Benz, kwa nini tumetumia Caster Benz na si jina lingine? Caster Vitz, Caster manini ya magari makubwa makubwa.
Brother, mimi na Benz yani. Ni sio muongo, yani na Benz tu yani sina sauti ndogo ile, lakini hiyo sauti ndogo natumia kwa sababu ya kuimba tu, unajua, lakini na Benz tu yani reality. Ndio maana ikawa Caster Benz. Kwamba sio jina tu ila na Benz kweli yani. Yeah.
Sawa. Umesema ni mwanamuziki, right?
Yeah.
Nini kimekufanya uingie kwenye muziki, lakini pia ni muziki wa aina gani ambao unaimba?
Naimba Bongo Flava japokuwa hata hip hop nagusia, lakini kwenye Bongo Flava si unajua mapenzi yamelani dunia bro. Kwa hiyo nikaamua niingie kwenye Bongo Flava nini hivyo. Na kilichonivutia mimi kwenye muziki, unajua ni kipaji bro. Unaweza ukafanya kitu ukaona wawili watatu wame comment kwamba unaweza. Kwa hiyo lazima uendeleze kile kipaji chako nini safi yani. Ndio.
Ni nani au mtu gani aligundua kipaji chako na kusema Caster, wewe unaweza kufanya nyimbo, fanya hivi?
Ni watu wengi bro, yani kama ukiwa mtaani kwako kama unafanya kitu watu wanaona. Kwa wale wanaokiona wanakwambia tu mwanangu unaweza. Sasa wakishakwambia vile ndo wanakupa nguvu yani ya kuendelea kufanya kile kitu. So unajua bro, hivyo.
Ni wasanii gani ambao umekuwa ukiwatazama na unasema natamani kufika kwenye nafasi ya msanii fulani na mimi nifanye vizuri, niende international, vitu kama hivyo?
Bro, mimi namkubali kwanza Marioo. Marioo mfano Marioo, kwa lazima nimkubali bro. Kwa sababu tayari nishaona mtu ambaye yuko level za juu nini, kwa hiyo lazima nimkubali afu mwenye ni respect kufanana naye, so unajua hivyo.
Kwa hiyo mwanangu umefanana na Marioo.
Yeah, wanasema hivyo, lakini sasa ukishaona wawili watatu washa comment kama hivyo au unafanana na Marioo, lazima wewe mwenyewe respect, unaona hii kitu kweli. Hivyo.
Marioo umefanana nini?
Mimi siwezi kujua nimefanana nini. Wewe mwenyewe si unaniona. Wewe mwenyewe unaniona bro, kwa unavyoona unajua da huyu hapa kama wanasema mfano Marioo basi mfano hichi hichi na hichi. Ila kuna hichi hawajafanana, hatuwezi kufanana kabisa. Wawili wawili lakini hatuwezi kufanana kabisa. Tutatofautiana tabia, nini, sura na baadhi ya vitu fulani tunatofautiana hivyo. Yeah.
Basi sawa, mimi ili silijibu, nataka wajibu hao ambao wanakutazama sasa hivi. Oya majirani, ukimwangalia Caster ni kweli amefanana na Marioo? Hebu mzumu kwanza Danson K kwa muonekano na nini. Nakumbuka last time tulipiga story na jamaa ambaye amefanana na Harmonize. Hebu huyu ukimwangalia hii kafanana na Marioo huyu ambaye tunamfahamu. Okay, comment ziwe nyingi sana. Sawa. Umetoa ngoma mpya. Mimi ni moja tu ambao nilipata nafasi ya kuitazama video, lakini pia audio nimeisikiliza, bonge moja la video. Niambie kuhusiana na nyimbo yako hii mpya ambayo imemshirikisha msanii wa muziki hapa Tanzania, Harmo Rapper. Video ilifanyika wapi? Producer ni nani? Na ugumu pia ulikuwa wapi kwenye kufanya ile kazi?
Video tulifanya ilikuwa Arusha na producer alikuwa anaitwa Masai.
Masai Records pale ndo tumefanya hiyo ngoma, lakini ugumu upo bro, unafanya kitu ugumu lazima utakuwepo tu. Sitaki kuelezea, lakini ugumu upo. Japokuwa kama unakuwa na kipaji nini, kila kitu kitaenda safi, hamna kitakachoharibika. Hivyo.
Na sisi kwanza, ugumu upi ambao ulipata? Kwa sababu tunaamini wasanii wachanga wanapata changamoto nyingi sana kwenye kufikisha au kwenye kumaliza kazi zao na vitu kama hivyo. Ni ugumu gani ambao ulipata?
Ugumu blaza, ni kitu chochote unachokifanya kizuri lazima upitie magumu, ushaelewa? Yani lazima kuna ule ugumu kwamba aidha labda mjenda na muda, labda location, aidha labda producer mwenyewe na mambo mengi nini, akachelewa kuitoa ile kazi hivyo, kwa hiyo ndio ugumu unaenda hivyo. Yeah.
Sawa. Lakini pia kwenye ngoma yako umemshirikisha Harmorapa. Kwa nini Harmorapa na si msanii mwingine?
Da, Harmorapa kwa sababu ni kwa Arusha, afu Harmorapa mwenyewe alikuwa Arusha pale. Kwa hiyo tukakutana pale kwa sababu tulikuwa kama majirani. Kwamba mimi nilikuwa natoka mtaani hivi na nikamuona yuko maeneo yale nini. Sasa kwa sababu namjua, si unajua, ikabidi niongee naye, wa blaza mwenyewe huwa na ngoma zangu hivi na hivi. Akasema basi poa, nikamsikilizisha pale, akasema baridi utafanya kazi ile, tutaitolea remix hii hapa kwa sababu nyingine zote zilikuwa hip hop. Akasema lakini hapa ngoma yako hii niamini tutaifanya kazi, tutairudia tena. Ndio tukairudia tena pale fresh. Yeah.
Harmorapa kuleta mizinguo na nini?
Da, mieusho bro, unajua kwenye maisha ukishakuwa underground alafu kutana labda na mtu anayejulikana, labda msanii, alafu mfanye kitu aidha labda aone wewe una kitu yani, unajua lazima atataka kuleta tamaa nini, alafu atataka kama kukupoteza, atataka kupeleka mbele tena. Ndio kilichotokea sasa kwa mimi na Harmorapa.
Harmorapa hakutaka kukusaidia 100%.
Mara kwanza tuenda safi yani, fresh nini studio nini, hadi anishtua watu ingie studio sasa hivi kuna jamani mshaongea naye chapu. Tumeenda pale fresh, oa tuondoke location hivyo, tumeenda huko kote yani safi. Lakini imefika muda kwamba kuipost hiyo ngoma ikawa tatizo. Oa kwa hiyo tunafanyaje sasa, hiyo ngoma tayari ishatoka. Sababu kibao analeta vitamaa, nikaona baridi, ngoja nifanye kujitafuta tu mwenyewe kwa sababu kazi tayari ishafanyika. Haitakiwi kufeli bro. Hivyo.
Harmorapa alikuwa analeta tamaa. Ukisema tamaa unamaanisha nini? Alikuwa anataka pesa au ni vitu gani ambavyo yeye alikuwa anavitaka?
Ya, mwishoni kwa sababu tulisema hii ngoma itabidi tuitambulishe afu tuifanye interview. Afu sasa mwishoni nikamwambia wa blaza, kwa tunafanyaje sasa? Akawa analeta kweli tamaa kwamba mdogo wangu hapo inabidi unipe kiasi cha hela kwa sababu mdogo wangu hapa naona kabisa sehemu ambayo unaenda kufikia wewe utafikia town hiyo, ina maana kweli watu wataanza kujua nini, ina maana hapo inabidi unipe hela kwamba siwezi kutoka kinyonge. Nikamwambia wa blaza, hela sasa kiasi gani? Hela sio tatizo, kwamba mimi najua nakulinda, lazima nikulinde cha kwanza kwa sababu unapoteza muda wako, lazima nikulinde. Ila shilingi ngapi? Siwezi kusema kiasi alichokitaja yeye kwa sababu aliona tayari tukifanya hayo mambo yote tayari mimi kuna upande naweza nikaenda, so unajua. Basi hivyo mimi nikaona ameleta tamaa, basi tukapishana hivyo. Hadi sasa hivi yani hatuna connection nzuri. Lakini kwa sababu kazi ilikuwa yangu mimi nitaipambania tu kivyangu hivyo yani.
Hamuongei.
Yeah.
Wewe na Harmorapa sasa hivi hamuongei.
Na tunaongea kwamba juu kwa juu tu nini, akiwa na ngoma yake ananipostia nini, mwenyewe na comment hiyo kazi hivyo. Lakini hatuna zile connection tena za kibiashara kama hivyo. Hatuna, sababu ya tamaa tamaa, unajua tena.
Pesa kiasi gani alikuwa anahitaji?
Siwezi kaongelea bro, siwezi nikaongea. Ila tu unajua tu kuna kiasi alikihitaji, afu unajua sisi wenyewe maisha yetu si ya kisela afu ya mtaani sana. Kwa hiyo kumiliki vyanzo kama vile pale na kuwa uongo. Kwa hiyo hivyo mwenyewe nikamwa nimkatae nijitafute mwenyewe. Yeah.
Hiyo milioni 2 ambayo Harmorapa alikuwa anahitaji kwa kipindi hicho ulikuwa hauna, ndio maana ukashindwa kumpa nani?
Ya, milioni 2. So milioni 2 kiongozi, sijataja hela yoyote, hiyo umetaja wewe.
Alikuwa anataka pesa kiasi gani sasa?
Kiasi siwezi kutaja, nimekwambia kabisa kiongozi, kwa kiasi siwezi kutajia, ila ndio hivyo. Yani wewe elewa tu kuna kiasi alikitaka, afu mwenyewe msela, unajua mwenyewe mtaani brother. Nikamwambia basi poa, kama umeamua kuleta tamaa hivyo, kama unaona tu mwenyewe wanaweza labda yani kupitia hicho kitu watu wakanijua hivyo vipi, basi baridi tubwagashe. Mimi hicho chanzo sina, afu mimi mwenyewe nitajitafuta mwenyewe, si, yani mwenyewe siwezi nikachoka, nitaendelea tu safi kujitafuta. Yeah.
Sawa. Sasa hivi hapa ukikutanishwa na Harmorapa au kama anatazama sasa hivi, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia?
Da bro, yani nikutanishwa na jamaa hapo cha kumwambia sema tu yani kama ndio imetokea yani hivi tumekaa yani kwamba ndo hamna story yani tupige tu story tatu yani.
Yule pale mimi cha kumwambia sina, labda ni mtete tu kushoto kwamba yule kiongozi naye yule pale anaonekana na roho ya hivi, yani sio sura tu. Yani hata roho tu ana roho ya kukunja, unajua. Watu wanasema sura sio roho, ila hamna hiyo kitu. Yule jamaa sura yake umemwona vile na roho yake ndo vile vile vile, yani haipingwi kabisa. Alosema sura sio roho, mimi nampinga. Hivyo.
Basi sawa. Bongo bongo hapa wasanii wachanga wengi ambao wanaingia kwenye muziki wamekuwa wakitamani kuingia kwenye record labels ambazo zinafanya muziki, zinasimamia wasanii. Mfano kuna Wasafi, Konde, kuna Kings Music na kuna nyingine huko za kina Country Boy na vitu kama hivyo. Ulishawahi kutamani kusainiwa kwenye record label yoyote hapa Bongo?
Hamna bro, sijafikia huko kwa sababu mwenyewe unajua tena mazingira yangu niko, yani niko pembeni sana, tupo mkoa. Kwa hiyo bado sijafikia kwa hii level nilofikia, labda ndo nitaanza kidogo kutamani kwamba niwe level fulani, labda miondoko ya label fulani naiweza, miondoko fulani naipenda hivyo, itakuwa hivyo eh.
Miondoko ya label gani mpaka sasa hivi unaipenda labda unaiweza?
Miondoko yote naiweza bro. Yaani ukiwa msanii hakuna miondoko ambayo itakushinda, ila bado tu sija plan mwenyewe. Siwezi nikasema sasa hivi bado underground bro. Siwezi nikajua wapi nitabebwa, wapi nitafikia hivyo. Kwa hiyo siwezi nikatoa chaguo lolote. Yeah.
Unaamini kwenye kiki, ili utoboe lazima ufanye kiki na nini?
Hamna kitu kama hiyo. Kiki kwanza blaza, kutafuta kiki kazi sana, inabidi wewe mwenyewe uwe na moyo, si unajua? Kwa sababu unafanya kiki kila mtu anajua hii kiki. Anajua hii kiki. Kwa hiyo lazima kuna watu watacomment matusi nini. Kwa hiyo kama hujazoea mambo kama hayo lazima atakushinda. Wewe unaongea kile kitu tu reality kilichopo basi. Kiki haisaidii chochote bro. Yeah.
Hazisaidii kitu chochote
Kabisa. Yeah.
kubali, lakini pia watatu wa kike ambao unawakubali utanitajia.
Da, msanii wa kike namkubali bro. Kwanza nakuja Maua Sama, namrespect sana kitambo. Nakuja wa kiume nakuja Marioo mwenye siwezi nikampinga bro, kwa sababu tayari hata kuna baadhi ile watoto wa kike washaniita Marioo, Marioo, si unajua? Lazima nisimpinge kwanza huyo hapo. Alafu wengine wote respect tunaenda kuwakubali yani miaka 100. Ila hao niliowataja hapo ndo wenyewe.
Marioo ushawahi kumtafuta nani?
Hamna, sijakifanyaga kitu kama hicho bro. Yeah.
Unatamani kufanya naye kazi.
Kitokea blaza. Mbona zali bro la mentali kabisa.
Jitihada gani ambazo unazifanya labda kumpata Marioo?
Sijafanya jitihada yoyote bro kwa sababu bado sina connection yoyote, yani hapa hamna kitu nachoelewa. Kuhusu kumpata ni na kila kitu. Kwa hiyo sijafanya jitihada yoyote. Nipo tu, ikitokea imetokea, isipotokea baridi. Yeah.
Kuna mzee mmoja aliulizwa na chombo fulani cha habari kuwa ni msanii gani ambaye au mtu gani maarufu ambaye unatamani kutoka naye kimahusiano na vitu kama hivyo, akasema Wema Sepetu. Hivi wewe ni msanii gani ambaye unamwangalia mtu maarufu unatamani kutoka naye kimahusiano?
Hiyo haipo bro, yani sijakimbilia huko, ngoja ni make money kwanza. Yeah. Kwa nipate hela kwanza, afu kuhusu mahusiano hiyo mbeleni ukishakuwa na hela zako ndo unachagua huyu, huyu, huyu sio, huyu ndio. Money bro inaongea. Lakini mimi sasa nikaongea tu kuna msanii mimi namtaka hivyo na hivyo. Hakuna kitu kama sijafikiri bado. Yeah.
Kutendwa ni kwa sababu una hela.
Kutenda sababu sina hela. Hakuna hiyo bro. Mimi mwenyewe umri wangu bado mdogo, kwa hiyo hata wale watu naopata size yangu tu kwamba ina maana wanajua kabisa sina vyanzo na kila kitu. Sijafikia kutoka na watu ambao watahisi mimi sina hela afu wakaniacha. Yeah.
Sawa, kwa huyu ambaye anatazama sasa hivi, naamini kuna mashabiki wapya sasa hivi unawapata. Ni kitu gani ambacho unawaambia, vitu gani ambavyo unawaahidi pia?
Mimi nawaahidi tu muziki mzuri sasa hivi, naahidi mambo mazuri. Kwa sababu tayari nishaanza kufikia level fulani hivi ya Mungu anasaidia, kwa hiyo naahidi kitu kizuri sana kinakuja zaidi hata ya hicho nilichowaletea, lakini kuna kitu kizuri zaidi yani hivyo.
Sawa, kuna msanii ambaye unamwangalia unasema natamani siku moja nije kufika kama ambapo yule msanii amefika.
Huyo Marioo bro, nishakujibu.
Marioo huyo huyo.
Pacha, nishakujibu huyo huyo.
Kwa hiyo mwamba akafanana na Marioo huyu. Hebu muangalieni majirani. Kwa sababu jamaa kila kitu ni Marioo na vitu kama hivyo. Okay, sawa. Tumeona baadhi ya watu wamekuwa wakishabikia wasanii, wanaenda wanachora tattoo zao na vitu kama hivyo. Ushakufikiria labda Marioo inabidi atulie hapa kwenye mgongo, kwenye mkono na nini?
Sijafikiria kwa sababu hata connection nayo sina, labda ningekuwa hata namuonaga tu Zalula huyo hapo, lazima ile ningesema hata nitambe kwanza, hata nikimuona nini anione na tattoo yake nini, unajua. Sasa siwezi nikajichora tattoo afu sina connection naye, yani anione nani sasa? Iwaje? Ila nikipata hata connection naye hivi najichora tu tattoo bro. Tattoo si unyamwezi bro. Kwa hiyo unajichora tu afu wewe mwenyewe aone kwa da kweli hii namba inanikubali hivyo.
Huyu ambaye anakutazama anakupataje kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube?
Instagram Caster Benz, yani kote Caster Benz na YouTube Caster Benz hivyo. Anipata. Yeah.
Lakini pia kuna huyu ambaye anakutazama labda, lakini pia ameenda kuitazama ngoma yako halafu anarudi anataka kukushika mkono kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wanaotazama ni wengi na vitu kama hivyo. Anakupataje kwa namba za simu labda iwe rahisi kwake kuweza kukupata?
Kwa namba za simu natumia na 07 15 15 72 32. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.